Maridadi Shop
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street, karibu kabisa na benki ya NMB.
kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume. Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970.
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Leo hapa tuko katika eneo la SIDO hapa jijini Mbeya, na lengo la kuja hapa SIDO ni kuhakikisha kwamba tunaelimisha wafanyabiashara, tunatambua wanafanyaje biashara, wana changamoto gani, lakini vile vile kuelimisha juu ya mambo mbalimbali. Moja, katika utoaji wa risiti, lakini jambo lingine swala zima juu ya urejeshaji, kuleta marejesho ya kodi ambazo zitakiwa kulipa katika mwezi huu wa 12 ambao ni mwezi mkubwa katika upande wa kukusanya kodi ya mapato. Lakini vile tunawaelekeza masuala yanayohusiana na VAT, kwa sababu VAT katika kila mwezi ifikapo tarehe 20 ya kila mwezi wanatakiwa walete marejesho ya VAT ya mwezi uliopita. Kwa hiyo pia tunawaelekeza waweze kufanya hivyo haraka. Lakini pamoja na hayo, tunawasikiliza kupata changamoto walizonazo, wanakumbana na nini? Je, wanaelewa kwamba wakiwa na changamoto wana mahali pa kuzipeleka? Na tunawafahamisha kwamba kila siku ya Alhamisi wana uhuru wa kuja TRA kuweza kusikilizwa, lakini wanaweza kaja hata siku yoyote ile. Lakini pia tunawaelekeza njia zingine za kuwasiliana na TRA, ikiwemo kituo cha huduma kwa wateja ambao kuna namba zake. Na pia tunawatahadharisha kuhusu matapeli ambao wanapita maeneo mbalimbali wakiwaadaa wananchi au wafanyabiashara kwamba labda wametoka TRA kutumia jina letu vibaya. Kwa hiyo tunawajaribu kufahamisha mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa ujumla mwitikio ni mzuri. Wengi ambao walikuwa wanaonyesha labda huko nyuma walikuwa na hofu, wanaondokana na hofu hiyo na wameondokea kwa uhuru kabisa, na wameonyesha nia njema ya kuendelea kulipa kodi kwa sababu wanaona faida yake na wanaona ni thamani sana kulipa kodi na kuendelea kuwa wafanyabiashara wema katika nchi hii. Changamoto ya baadhi ya watumishi kutumia lugha isiyofaa au ya vitisho kwa wafanyabiashara ni moja ya kitu ambacho tunakifanyia kazi. Kwa ujumla ni kwamba sasa hivi tuna zoezi ambalo tunaendelea nalo la kuhakikisha kwamba watumishi wetu wanakuwa na lugha nzuri kwa wafanyabiashara, wanazungumza nao, wanawaelewesha kwa uzuri kuliko kuwatishia au kutumia lugha ambayo inawakatisha tamaa. Kwa hiyo lengo letu kuhakikisha kwamba kila mwananchi au mfanyabiashara anapewa huduma katika njia ambayo inamjengea heshima, lakini vile vile inampa moyo wa kulipa kodi bila kuwa na hofu na mtu wa TRA au hata bila kuwa na hofu ya kuja TRA. Eti mteja, umedai risiti yako?
Ambayo inaendelea na huduma.
Unaendelea na nusu na kulazimu utoe pesa ya biashara yako uingize tena kulipa faini, kwa hiyo pesa ndio faida yenyewe, pesa ya kuendesha biashara inakuwa iko, ndio? Kwa hiyo mjitahidi mwe mnatoa risiti, lakini pia mtoe risiti kwa kiasi sahihi. Kwa kuna mambo mawili, kwanza kuwa na mashine kwa umeona unayo risiti kutoa hiyo haina tatizo, lakini pia kutoa risiti ya kiasi sahihi, kwa sababu mteja akitoka hapa kwako anaweza kaulizwa risiti, na akiulizwa risiti akakuta hana tatizo, lakini anaweza kawa nayo, lakini kiasi cha mzigo aliyobeba na risiti havifanani. Kwa hiyo mteja huyu atapata adhabu, lakini wewe na wewe utapata adhabu. Kwa sababu gani? Mteja anaweza akapigwa faini ya kati ya 30,000 hadi milioni 1. Usiwe na wasiwasi. Nadhani mshakutana kwenye malengo ya wafanyabiashara
Ya, inawezekana kwa sababu sio wengine huwa tunakaa nyuma nyuma.
kwenye VAT au kwenye VAT.
Ndio.
Unajua vizuri kupeleka marejesho yako kila mwezi kwa wakati.
Ndio, na sasa hivi na return hii hapa ambayo nahitaji nipeleke Jumatatu.
Jumatatu. Sawa kabisa. Walau kabla ya tarehe 20 ndio uwahi.
Ndio.
Kwa sababu unajua ukichelewa matatizo mengine yajitokeza, kwa sababu utapigwa riba na adhabu bila sababu. Ama pesa hiyo ukaichukua kwa kufanya shughuli zingine.
Mimi ambaye niko kwenye VAT siwezi nikawa naweka faida ya shilingi 200, yaani lazima niangalie na zile cost.
Yaani bei yako kwa vyovyote itatofautiana na ile ya yule ambaye hayupo.
Mtu mwingine ambaye hayupo na hizo changamoto, kwanza hana hayuko kwenye VAT, mwingine hana mashine, Yeye anaamua tu kuuza kwa bei ambayo anajua kabisa kwamba mimi hata nikipata 200.
Kwa jina wameniambia naitwa nani?
Mimi naitwa Mongi.
Mole.
Mongi.
Lakini unajua faida ya kuwa kwenye VAT.
Ya, mimi nafahamu.
Moja ni kwamba kwa mfano umesema mwenyewe kwamba angalau unaweza kufanya biashara na makampuni ambayo mwenzako hawezi kupata hiyo faida.
Ya, hiyo ni
Activity of TRA. Because last time we are just raising a small issue regarding the number on the receipt of the customer receipt, and I visited your office and I get a very good response and my issue resolved within a short of time. So I just appreciate the work. And the other thing, we are not having any kind of issue from the TRA. There is nothing, no issue. Now I can say that if our work is clean and proper, then there is no to fear from the TRA. They are not just troubling.
Na lengo lao hasa kuweka urafiki na wafanyabiashara na mlipa kodi ili awe asiwe na hofu. Hilo ndio nililojifunza. Sisi kama sisi wakazi wa Mbeya tunaona kama TRA ilikuwa kama ni mtu ambaye kwanza tuna hofu mara anapokutembelea afisa wa TRA. Hata kama ukiwa ni mlipa kodi mzuri, unajua tu kwa lolote lile atatafuta, atakwambia umekosea, unatakiwa ulipe faini. Lakini kwa jinsi hii, kwa utaratibu huu wakuu wanavyoelimisha, naamini hata hawa watendaji wao ambao tuko nao watarekebishika, watafanya urafiki, tusiwe na hofu tu tunalipa kodi ipasavyo.
Pandya, I am working with Astra Pharma as a zonal business manager. And regarding the TRA, we would like to appreciate the work of TRA. Nowadays, it's a very good and good work, and we have seen that WhatsApp, the call center and WhatsApp activity 24/7, the WhatsApp activity will be good initiative. So our problem and everything will be resolved in a short of time. Thank you.
Naitwa Edmund Msaki, mfanyabiashara mdogo ambaye niko Kago. Leo nimepata bahati ya kutembelewa na TRA na nimeelekezwa jinsi kwamba nimeelekezwa faida za ulipaji wa kodi na pia kwa biashara yangu pia nafaa kuchangia kodi. Kwa hiyo nimefurahi kwa hilo na nimepewa maelekezo pia, nimeelekezwa banda lao ya hivyo.
Umepokeaje?
Nimepokea vizuri, jumla nimepokea vizuri na nafurahia kuwa mchangiaji katika moja ya uchumi wa nchi kwa sababu nalipa kodi.
Nini raia
Penda watoe ushirikiano na wawe wachangiaji wazuri wa kodi kwa sababu inakuza pato la nchi pia.
Kumbushe.
Kiboko Precoated Sheets Limited, watengenezaji wa mabati yenye ubora, imara na kudumu hapa nchini Tanzania. Mabati ya Kiboko yametengenezwa kwa mtiririko maalum kwa kutumia aluminium na zinc na kupakwa safu nne za rangi pamoja na primer. Mabati ya rangi chapa Kiboko yametengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa pigment za kimataifa. Yanapatikana katika muundo, geji, vipimo na rangi tofauti.
Ubukela kinja kipa nkubika amarata ga Kiboko agali ni waranti ya finja fihano ni bei nunu. Amarata ga kara ga Kiboko fahari ya Tanzania. Ufikire amarata ga kara, fikiria Kiboko.